Kwa nini Yesu alimwacha Lazaro aendelee kubaki kwenye ugonjwa? Umeshawahi kujiuliza kwa nini Mungu amekuachia ubaki kwenye hiyo shida? Kwa nini Mungu amekuacha uendelee kubaki kwenye hilo tatizo? Kwa sababu kuna vitu unaweza kukutana navyo ni kusudi la Mungu. Kuna vitu unakutana navyo ni mpango wa Mungu. Yesu alipopelekewa taarifa akasema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ili mwana wa Adamu atukuzwe. Yaani kuna vitu ambavyo unakutana navyo, Mungu anataka kuthibitisha wokovu wako. Sio kama haujaokolewa, sio kama Bwana hajui kama unapita kwenye shida, sio kama Mungu hajui kama unapita kwenye tatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apelekewa taarifa kukimbia kwa ajili ya kwenda kumponya Lazaro. Hakuondoka kwa ajili ya kwenda kumponya Lazaro. Anasema ugonjwa huu si wa mauti, bali ili mwana wa Adamu atukuzwe, ili aheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akawa ameruhusu kwa sababu amegundua unapita kwenye aibu. Unapita kwenye aibu, hakuna anayekuamini, hakuna anayekuheshimisha, hakuna ambaye anazungumza yaliyo mema kwa ajili ya nafasi ulionayo. Na ndio maana wasema ugonjwa huu sio mauti, bali ili mwana wa Adamu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kujiuliza kwa nini unapita kwenye tatizo lakini unapona? Unapita kwenye ugonjwa lakini mtu anapona, wakati ugonjwa huo kuna watu wanakufa. Tatizo hilo hilo kuna watu wanarudi nyuma. Tatizo hilo hilo kuna watu wamekata tamaa. Kwa nini wewe unaendelea kuendelea? Yako mambo ambayo Mungu anayaachilia kwenye nafasi ulionayo ili yeye ajitwalie utukufu. Yako mambo ambayo Mungu anayaacha unaendelea kuyapitia. Iko heshima ya Mungu katika jambo unalolipitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayejua ameokoka sahihi ni wewe. Hakuna mtu mwingine anaweza kujua wewe umeokoka sahihi. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuthibitisha wokovu wako, ila wewe ndio unaweza kuthibitisha kama unaokoka au ni kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu mwingine anazungumza ni Mungu kamfunulia. Bwana Mungu kamfunulia. Na mwingine anaweza akazungumza kwa hisia, kwa kuhisi, kwa yale anayoyaona, anaona kwa kuwa hayaendani na mawazo yake, anafikiri umetenda dhambi. Kwa kuwa hayaendani na fikra zake, anafikiri wewe ni mkosefu. Na ndio maana kuna tofauti ya kutafsiri dhambi na makosa. Lakini kuna vitu ambavyo ni mawazo ya mtu. Watu kwa kuwa mawazo yao hayajalandana, wanafikiri ni makosa, wanafikiri ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Yesu anasema ugonjwa huu sio wa mauti, ili mwana wa Adamu atukuzwe. Kuna maeneo, kuna mambo ambayo unakutanishwa nayo ili Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima uwe makini kwenye nafasi yako. Unachokutana nacho ni kwa ajili ya kumletea Mungu utukufu. Unachokutana nacho ni mpango wa ibilisi kukuangusha, au unachokutana nacho au kilichopo kwako kinaleta nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Yesu anasema ugonjwa huu sio wa mauti, ili mwana wa Adamu atukuzwe. Haukuja kwa ajili ya kifo, kwa sababu kwenye hilo eneo watu walikuwa wamwamini Mungu. Angalia kilichoendelea pale mbele. Hebu soma tuone kilichoendelea pale mbele, ambacho kiliendelea. Mstari wa 8 anasema, na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Aha, kumbe ugonjwa sio wa kifo, lakini mtu anaumia. Okay, unaumia kwa ajili ya nini? Mauti au utukufu? Okay, mwanao anaumia kwa ajili ya nini? Ili Mungu apate utukufu au ili kukuangamiza? Angalia, angalia mambo unayokutana nayo. Katika mambo unayokutana nayo kwa sura ya kibinadamu.
Kibinadamu yanaweza yakaonekana ni mabaya, kwa sura ya kibinadamu yanaonekana hayafai, lakini ndiyo mambo ambayo yamebeba utukufu. Mungu hakupata heshima kwa Farao mpaka kwanza kuna watu wameumia. Mahali ambapo pana maumivu pana mlango wa utukufu. Mahali ambapo pana kitu ambacho kinaonekana hakifai, pana kitu kinachofaa. Na ndio maana katikati ya maumivu ya Lazaro kuna utukufu wa Mungu. Katikati ya maumivu ya Lazaro kuna sehemu ya Mungu kujipatia heshima. Katikati ya maumivu ya kwako, na ndio maana lazima uelewe kuna kipande cha Mungu akobahika naye. Kanisa, nachotaka uweze kuelewa, kwa sababu yako mambo unaweza ukapitia ukaishi kama hujaokoka. Lokasi ema yao ya baba hii, sio kama hujaokoka, sio kama Mungu hajasikia kilio chako, sio kama Mungu hajasikia maombi yako, sio kama Mungu hajasikia maombi wanayokuombea. Kuna vitu ambavyo Mungu anaviacha kwa sababu ana sehemu ya kwake ya kujipatia heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana umeachiliwa ugonjwa kwa Lazaro, kama ambavyo zimeachiliwa shida kwako, yameachiliwa matatizo kwako. Mungu kuna kitu anakitafuta, na ndio maana unachokipitia lazima muulize Mungu ni kwa ajili ya nini, au muulize Roho Mtakatifu kwa ajili ya nini? Kwa sababu kama ugonjwa wa Lazaro ulikuja ili Mungu ajipatie utukufu, ili Mungu ajipatie heshima, ili Mungu aaminiwe. Okay, shida, tatizo au matatizo yanaibuka kwenye familia yako, yanaibuka kwenye biashara yako, ni kwa ajili ya kuleta nini? Ni kwa ajili ya kuleta nini? Kwa sababu kinachotokea kimekuja wake, kinataka kuleta nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana anasema ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini pia amezungumza kitu kingine, anasema ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Adamu atukuzwe kwa huo, atukuzwe kwa huo ugonjwa. Huo ugonjwa ambao wewe unaona unakuletea kifo, huo ugonjwa ambao wewe unaona unakuletea shida, ni nafasi ya Mungu kupata heshima. Na ndio maana ugonjwa wa mtu ni utajiri wa mtu. Utaenda dukani utanunua dawa, wenzako wanahesabu faida, tatizo lako wenzako wanahesabu faida, shida yako wenzako wanahesabu ndio eneo lako la faida. Na ndio maana kwenye ugonjwa huo Mungu anahesabia faida, hahesabii hasara, kwa sababu kuna kitu anakwenda kukipata. Na ndio maana ukimwambia daktari ninauma, anahesabia hii faida hii, akija hapa nitamuuzia dawa, akija hapa nitasikia ambayo nilikuwa sijasikia. Kwake yeye ni faida. Ndio anapata nafasi ya heshima ya kwa kumbe mimi ni daktari bora, kumbe mimi ninaheshimiwa kama daktari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kupitia nini? Tatizo la mtu. Na anaweza akapandishwa cheo kupitia matatizo aliyonayo. Askari anapandishwa cheo kwa sababu anapambana na majambazi. Anapandishwa cheo kwa sababu anapambana na vibaka. Wale vibaka ni manufaa ya askari, ni faida. Kama hakuna kibaka, maanake hakuna kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Shetani ni kibaka wa kiroho ambaye anakutengenezea nafasi ya Mungu kukupandisha daraja, Mungu kukuinua. Ilikuwa ni naye tu. Toa kila kitu. Ndio maana ukisoma kwenye Ayubu, matatizo aliyokutana nayo Ayubu ilikuwa ni daraja la kufanikiwa. Matatizo aliyokutana nayo akina Daniel au akina Shadraka, Meshaki na Abednego ilikuwa ni daraja ya kukuzwa kwenye wilaya ya Babeli. Ilikuwa ni faida. Bwana Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawatakuamini kama hujalipita tatizo hilo. Kuna watu hawatakujua hata mheshimu wako kama hujashinda shida unayopitia. Kuna watu ambao hawatakuja kwa Mungu wako kama hawajaona ushindi wa kwako. Ushindi wa kwako ni faida kwa Bwana. Uvumilivu wa kwako ni faida kwa Bwana. Uvumilivu wa kwako unamletea Bwana matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio maana Lazaro anaumwa ili Mungu apate utukufu. Anaumwa ili Mungu apate utukufu. Na ndio maana maradhi unayokutana nayo kama yametoka kwa shetani, ili shetani apate heshima. Yaani aliyekuloga aseme hakika shetani wangu ana nguvu. Hakika mganga nilienda anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ya kilichokutokea. Na ndio maana kinachotokea kwa mtu aliyeokoka huwa kimebeba utukufu kwa Mungu, huwa kimebeba ushuhuda kwa Mungu. Na ndio maana lazima ujitunze kwenye hilo eneo, lazima usimame imara kwenye hiyo nafasi, kwa sababu wakati unapovumilia ndivyo ambavyo Mungu anajivunia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ilifika wakati Mungu anamwambia Shetani, umenionea mtu wangu Ayubu, hakuna aliye mkamilifu kama yeye. Shetani akamwambia, wewe umemsikia. Mungu akampa ruhusa ya kumjaribu Ayubu. Alijua atakufuru, lakini Ayubu hakukufuru. Ilikuwa ni faida kwa Mungu, lakini pia ilikuwa ni faida kwa Ayubu. Maandiko anasema Ayubu alikuwa na watoto wazuri kuliko wale aliokuwa nao kwanza, lakini mali yake ilikuwa maradufu zaidi aliyokuwa nayo kwanza. Lakini aliipata wapi? Kwenye shida aliyokutana nayo. Aliipata wapi? Kwenye tatizo aliyokutana nalo. Tatizo unayokutana nalo ni mlango wa majibu yako. Tatizo unalokutana nalo ni mlango wa kuheshimishwa. Shida unayokutana nalo ni mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi nakwambia, angalia tatizo lako kama lango la mafanikio. Hilo ni lango la mafanikio, ni lango la ushindi. Usione ndio mwisho umefika. Litazame hilo tatizo kama lango, kama lango. Na ndio maana tunaona kina Shadraka, Meshaki na Abednego wanapandishwa na kuwekwa juu ya wilaya ya Babeli. Kwa nini wanaweka? Kwa sababu walipita kwenye moto. Kwa nini wanawekwa? Kwa sababu walikoma kuitii miungu ya mfalme. Walikoma. Ndio maana watu wengine wanapopitia kwenye tatizo anaanza kuona ndio mwisho, kama ndio umefika. Anaona kama ndio muda wa kufa umefika. Ni muda wa heshima. Na ndio maana Yesu anatazama ugonjwa wa Lazaro kama faida. Tatizo unalopitia unalitazamaje? Vituko unavyokutana nayo kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, au kwa mume wako, au kwa wakwe zako, au kwa mawifi zako, unalitazama kama nini? Unalitazamaje? Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukasema ulikimbia tatizo, kumbe unakimbia faida yako. Wakati mwingine unaweza ukasema ulikwepe, kumbe unaikwepa faida. Unaikwepa faida. Unapotaka kukwepa, maana unaikwepa faida. Unapotaka kulikimbia, maana unaikimbia faida. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeunganishwa katika hicho. Kuna vitu ambavyo vimeunganishwa na huyo.